Bwanangu alificha title deed yangu and I can't remember the plot number. How can I retrieve the copy? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So hivi ujue hapa the most challenging thing ni that huwezi kumbuka the land reference number ya shamba yako. But this is the process. One thing unafaa kwenda uripoti na police station useme title deed yako imepotea. Usiseme ni bwana yako imeficha, sema imepotea, kwa sababu inamaanisha hauko within nini, haujui kwenye iko, kwenye ulieka hauipati. Sasa usha ripoti ikiwa hivyo. The next thing unafaa nini, utakuja kwa Njogu Surveyor akusaidie tupate hiyo land reference number. Land reference number, my suggestion is this: kama unajua shamba kwenye iko, tutafika kwa ground, we pick coordinates ya hiyo shamba. Tukisha pick coordinates ya hiyo shamba tu, nini nitaweza kuwork out ili nijue position yenye iko, ili tujue nini, tujue kwenye nini, kwenye hiyo plot yako iko under which map sheet number. Otherwise kama si hivyo, there are many ways of killing a rat. Tunaweza enda kwa ground, nikifika kwa ground unionyeshe shamba ndio hii, tujaribu kutrack kama neighbor 10 chini, neighbor 10 kwenda chini juu. Tukishaenda hivyo tutapata yeyote ambaye atatuambia land reference number yao tu kutuambia tu. With the authority of a surveyor, najua nikiwaambia wataweza kusaidia. Lakini wewe ukiambia neighbor yako ati akusaidie na copy ya title deed yako, ngori hata kubali. Sasa after that tutaweza kupata map sheet number, alafu tununue map. Tukishanunua map we will be able to work out maybe kama zilikuwa plot nane ama 10, tuweze kucount down tujue hii ndio plot parcel yako. Sasa tuko na land reference number. Tukiwa na land reference number, I think that should be the first step. Then second, utaenda kwa police. Juu ukienda kwa police watahitaji uambie land reference number ni gani. Get it? Na sasa kama una land reference number itakuwa ngumu kuinitiate kwa sababu police ataandika abstract kama nini. Umepatana? So the other thing yenye tunahitaji after tuko na the land reference number, Njogu Surveyor nitakusaidia to conduct a current land search. Sasa tukiwa na current land search na pia tulipata land reference number, hizo maneno zote sasa tuko salama, we are good to go. Tutafuata the process, tutafuata ile process ya a lost title deed. The next thing utaenda uswear, nitakuguide we swear an affidavit. Hii affidavit ni kumaanisha utasema mimi niliacha parcel yangu hapa na ilipotea, na wakati inapotea sasa ndio utaeleza tu vyenye ilipotea, vyenye ulikuwa umeiweka mahali ukakuta ina miss. Lakini sasa wewe chini ya maji unajua ni bwana yako ameficha. Sasa wewe utasema ina miss. Akishasema ina miss, the next thing tunafaa kuapply hiyo shamba caution, kwa sababu hatujui bwana yako kama ako na malicious intentions. Na pia the reason tunachukua a police abstract ni kuavoid any illegality. Juu in that process maybe bwana yako anaweza enda asecure loan kwa Shylock nayo, ama maybe chajiwe, ama kumbe maybe i engage in illegal transactions. To avoid that, that is why tunapick police abstract. Sasa tuko na police abstract, tuko na current land search, then tuko na affidavit yako umeswear, alafu nini, tukiwa na hizo tutapelekea land registrar. Tukipelekea land registrar ndio sasa nini, alafu before that tutahitaji kuwa tumeenda kwa Daily Nation, tume print at least two in the Daily Nation na Standard, tumeweka hiyo public notice that kuna title deed imepotea na inatafutwa. Sasa tukienda kwa registrar tutaenda na hizo document zote, tutaenda na hiyo copy, your copy of ID, KRA, tuende na passport, tumejaza land reference form number 14. After tumejaza land reference number 14, the next thing tuko na police abstract, tuko na affidavit yako, tuko na affidavit yako, alafu tuna nini ingine, tuna hiyo the current land search. Alafu kuna hiyo statutory declaration ambayo ni pia tushaweka caution na hizo kopi mbili za local newspaper diaries. Sasa registrar ndio ata serve notice iende kwa tuweke kwa Kenyan Gazette. Kwa Kenyan Gazette tutalipa zile money order that number 34 3480 3480. Alafu after umelipa hii hiyo, we will guide nini nini nini. The next thing yenye tutahitaji kufanya ni sasa itagazetiwa. Itachukua miezi 2. Miezi 2 bwana yako ameficha pale title deed. Bado wakati ameficha, kumbe umecheza kama wewe. Yeye hatawahi kuja kusema ako interested na hiyo shamba juu ni yeye ameficha. You get it? Na hii nini, hata akikuja kuclaim, ata claim on what grounds? Kwa sababu we hauja, one thing, bado uko hai. So si succession, so hakuna venye ata claim, anaweza claim any interest yenye inaweza considiwa na either registrar or even a court of law. Sasa after hivyo, after 60 days imefanya, utaserve registrar atatuserve, tutaenda pale tulipe process ya title deed, utaserviwa na a duplicate. Yeah, depending with the land registrar's decision, it is according to him to hold that decision. Depending with that, utaserviwa na a new title deed. Ukiserviwa in the new title deed, utaserviwa, itakuwa a duplicate ya ile ingine, lakini ujue hiyo inatokanga na different serial number, kwa sababu document mbili haziwezi toka with the same same. So after imetokea nini, sasa ujue sasa ile ya bwana yako yenye imeficha, sasa hiyo imerevokiwa na sheria haiwezi happen. Lakini mwenye hafollow tutorial zangu ama mwenye hafataki due diligence, ujue anaweza oshwa. Anaweza oshwa na bwana yako, atapeana hizo mita 2, auziwe shamba na the wrong title deed, kwa sababu hakufanya land search, hakuconfirm, hakufanya nini, alifanya tu kitu malamala, na bwana yako atapokea pesa, lakini wakati zitakuja kucoincide, akute sasa wewe ulisha apply mpya na imetokea, hiyo ndio ita stand water na ndio nini, ndio ita hold water. Lakini again tulisema kuprevent hiyo maneno yote, tusha apply pale caution. The reason it is important ku apply caution ni kuavoid, unaona bwana yako ako na title deed, na watu wengi si wajanja, watu wengi wanaendanga tu wanaulizwa, "Leta title deed, nifanye land search." Land search ikitokea salama, yeye anakuwa salama. Sasa pale wakati watakapokuwa nafanya land search ndio watapata caution, na ndio maana nakwambia hizi vitu Njogu Surveyor anasema ni muhimu sana. Na the only way, kama uko very busy, we unauza mandazi yako ya kioski yako, lipa Njogu Surveyor akulipe charges yake, upate hizo vitu zote. Pia kama unataka kuwasiliana na mimi, nimeacha namba yangu hapo kwa DM, nipigie simu. Kumbuka kunipigia simu kuniuliza service ni pesa ngapi, service gani, either land succession, land subdivision, land transfer, approvals of mutation, approvals and drawing of mutation form, cadastral survey. Cadastral survey ni pale kwa leasehold ama urban center ama pale nini, pale commercial area. Unataka kuchorewa scheme plan iende survey plan ala ili itokee deed plan. Kuwekewa subdivision kwa shamba yako, kuwekewa beacon certificate, kuaffirmiwa you are using geographical coordinates za the four corners za parcel yako ziko salama. Hiyo ni muhimu sana kuapply caution. Any legality ya land law na sheria, hizo ndizo service na offer. Kunipigia kuniuliza ni pesa ngapi, sikulipishi, lakini kunipigia nisikize story yako, hiyo kwanza unalipa 500 shillings upfront. Tumepatana? Hapa ni soko yangu na hii ndio mboka yangu na niko very clear na very straightforward. You get it? Hiyo ndio iko and that is the way. So kama share hii video kwa hiyo rafiki yako, maybe shamba yao wanga imekwama, ili ajue hapa kuna expert wa shamba na kila kitu nitakufanyia. Lakini yangu lazima nini? Mimi lazima nini? You must settle the charges. Ukisettle the charges, kitu yote ya shamba, yoyote, anything ya shamba tutaweza kusuluhisha na utapata haki yako, ndo utapata title deed. Even if inamaanisha kwenda kotini, kwenda wapi, Njogu Surveyor ako hapo, na ndio maana ako mboka, na ndio maana nini, mimi kitu yenye sijui nitakwambia sijui, yenye naweza nitakwambia inaweza na nini. You must trust my word because I mean my word. You get it? Yeah. Na pia wewe wakili ama wewe surveyor mwenye umesikia maybe process yenye nimeeleza hai apply, si pale kwa comment section ukuje. Usikuje tu kusema uongo, usiseme uongo, sema ni nini nimekosea na to rectify. Juu watu wanasoma comment section, wana sanitize na wanajua watu ni wajanja. Asante Njogu Surveyor, thank you.